Mkurugenzi wa shirika lisilo la kiserikali linalosaidia watoto wanaoishi katika mazingira magumu, New Life Foundation, Askofu Glorious Shoo ameahidi kuwasaidia vyakula, lishe na vifaa vya kujikinga na maambukizi ya ugonjwa wa corona wazee na watoto wanaoishi katika mazingira magumu katika Manispaa ya Moshi mkoani Kilimanjaro. Askofu Shoo ambaye alikuwa ni askofu wa kanisa la TAG ametoa ahadi hiyo Mei 19 mwaka 2020 wakati alipotembelea kituo cha kulelea wazee kiitwacho Kambi ya Wazee kilichopo mtaa wa Langoni Manispaa ya Moshi. Misaada hiyo aliyoitoa ni vyakula, mchele lishe, unga lishe, sukari, maziwa pamoja na vifaa vya kujikinga na maambukizi ya ugonjwa wa corona.
Na sisi kama sehemu ya jamii, shirika letu ni la Kikristo, na miongoni mwa mambo ambayo ni himizo la Kikristo ni kujali wengine na kuweza kuwaangalia wengine kama ambavyo Mungu na sisi ametuangalia. Na kwa sababu hiyo tulipokuwa tukiwaza maeneo mbalimbali ambayo tunaweza tukafika kwa kutumia kidogo ambacho tunacho, sisi sio watu wenye uwezo mkubwa, lakini tunaweza tukatumia kidogo tulicho nacho na tukajaribu kuongea na baadhi ya marafiki, kuwaeleza mahitaji yaliyo katika jamii yetu. Kwa hiyo tumekuja na vitu vichache kwa ajili ya kuwatia moyo. Tunayo mambo machache ambayo tumekuja nayo. Tuliambiwa tuna mahitaji ya ndoo, tumekuja na ndoo, tumekuja na ndoo pia ya kunawia mikono. Najua mnazo, lakini tunataka ziongezeke. Tumekuja na unga lishe wa kutosha kwa siku kadhaa. Tumekuja na vitamins au ni sijui nitazitaje, vitamini mbalimbali ambazo unakunywa kama supu. Tutaionyesha baadaye. Ukinywa kama supu, yani hata kama siku hiyo ukula chakula, ukibaki na hiyo unabaki na afya yako.
Awali akipokea msaada huo, ofisa tawala wa wilaya hiyo Nathanieli Mshana amelishukuru shirika hilo kwa kuungana na serikali katika kuwasaidia wazee na watoto.
Wazee wetu hawa wana mahitaji mengi. Kwa hiyo kwa misaada hii tutakuwa tayari tumewapunguzia mzigo kwa kiwango kikubwa. Tuendelee kuwahimiza mashirika mengine nao waige mfano wenu ili wazee hawa wasipungukiwe na kile ambacho wanakihitaji.
Jina langu naitwa James Joseph, ni mzee katika kituo hiki cha Langoni. Kwa hivyo wazee wenzangu wanatoa shukrani kubwa sana mkaguswa katika New Foundation kuja kuangalia wazee hapa wenu na kuweza kuwapa msaada mkubwa namna hiyo. Ni kwa kweli tungitegemea tungeweza kupata msaada mkubwa namna hiyo mkatuletea.
Subscribe Mwananchi Digital.